Biblia inasema kwamba iko mipaka ambayo Mungu anatuwekea, na hiyo ni mipaka mizuri, na iko mipaka ambayo shetani anaweka, hiyo ni mipaka mibaya. Mipaka anayotuwekea shetani inakusudia kutuzuia tusipate mambo yaliyo mema. Lakini Mungu anapotuwekea mipaka ni ili tulindwe na mambo mabaya, tusije tukakutwa na mabaya. Kwa mfano, Mungu alivyoweka mpaka kwa Adam na Hawa pale katika bustani ya Eden, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17, ilikuwa ni kwa ajili ya kuwatakia mema. Mungu kuna mambo mengi anayafanya ili kutuzuia tusiingie, tuje tukakutwa na yaliyo mabaya. Kwa Mungu anavyotuambia tusifanye jambo fulani katika neno lake, maana yake anatuwekea mpaka, maana anajua tukivuka huo mpaka tutapatwa na mambo mabaya. Lakini adui yeye shetani huweka mipaka mibaya, na hiyo mipaka mibaya kazi yake ni kuzuia tusifike mahali pazuri ambako Mungu ametukusudia. Wana wa Israeli walikuwa wamekusudiwa miaka mingi kupitia ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu babu yao, ya kwamba waweze wakafika Kanaani, wakarithi nchi ya maziwa na asali. Lakini shetani aliweka mipaka mingi kuwazuia wasipate kufika. Lakini ashukuriwe Mungu, lile alilosema lazima litatimia. Hata sisi tuko hapa tunaamini ya kwamba hakuna mpaka ambao alioweka shetani utakaofanikiwa, kwa sababu Yesu Kristo alikwisha kuja, na kwa ajili hiyo mipaka yote ya adui tunaweza ikaondoka kwenye maisha yetu. Kwa hiyo Mungu akainua kina Musa, baadaye akamuinua Yoshua ili kuwaongoza wana wa Israeli mpaka wakapata kurithi Kanaani. Wakapigana ile vita, kila vizuizi vilivyokuwa njiani, wakawapiga wafalme mashuhuri, wakapiga falme na mataifa yaliyokuwa na nguvu kwa mkono wa Mungu mpaka wakaingia katika urithi wao. Na sisi jambo moja kwa hakika tunalopaswa kutambua, lazima tupigane vita ya kiroho ili kuweza kuvuka mipaka mibaya ambayo shetani ameiweka dhidi ya baraka zetu, dhidi ya urithi wetu, ili tusipate kufika katika hatima ya wito wetu, tusipate kufika katika baraka ambayo Mungu ametukusudia. Kwa vita lazima tupigane. Ndio maana tuko kwenye maombi na tunasihi ya kwamba tukae katika maombi na tuombe kwa muda mrefu. Tumeona katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 kuanzia mstari wa 2 anasema hatuna kitu kwa sababu hatuombi. Na wakati mwingine tunaomba vibaya kwa sababu tunaomba kwa haraka haraka na kurashia rashia. Hatuna nafasi ya kukaa na kuingia kwa kina ili kuchimbua mambo ya ndani ambayo yanazuia tusipate kuingia katika urithi wetu. Watu wengi tena wa Kristo wanaishi nje ya urithi wao. Urithi wetu ndani ya Kristo ni wa ajabu sana. Urithi wetu ni wa ajabu sana. Kwa mfano, ukija katika urithi wa abundance, wa kufanikiwa, katika kitabu cha Wafilipi sura 4 mstari wa 19, neno la Mungu linaonyesha wazi ya kwamba sisi tumeumbwa ili tufanikiwe. Mungu anataka tufanikiwe sawasawa na utajiri alio nao Mungu Baba yetu Kwa utukufu wa Yesu Kristo. Sisi nataka tufanikiwe. Ukisoma maneno ya Mungu kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18 utakuta ya kwamba Mungu sisi ndiye anayetupa nguvu ya kupata kufanikiwa, kupata utajiri. Wakorinto wa pili 8:9, Yesu Kristo alikufa, alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Kwa hiyo wengi tunaishi mahali ambako sio petu. Tunapokuja katika maisha ya kiroho, adui ili aanze kushambulia urithi wako, anashambulia maisha yako ya kiroho. Maisha yako ya kiroho yakishambuliwa, huwezi ukaomba. Nimesema huwezi ukaliviringisha jiwe ambalo limewekwa na adui kutukandamiza bila maombi. Maombi ndiyo yanayofanya Mungu anaachilia neema na nguvu. Tumekuwa tukiomba juu ya malaika anakuja kuminister. Kuna jiwe ambalo linaweza likawekwa na maadui mbele zako. Unapoomba, malaika wa Mungu wenye nguvu wanatumwa mbele zako kuja kuliondoa hilo jiwe, kama walivyotumwa kuliondoa jiwe lililokuwa limewekwa katika kaburi la Bwana Yesu. Wakalitoa na Yesu akatoka kaburini. Kwa hiyo vivyo hivyo kuna mahali hatuwezi kwenda mpaka tumekaa sawasawa kiroho. Ndio maana lazima tuombe, na Biblia imetuasa sana tuombe. Adui anazuia mambo mengi. Alimzuia Paulo katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 2:18. Alimzuia asipate kwenda kuhubiri Injili walipokuwa wanataka kwenda kuhubiri Injili. Biblia inasema mahali pale alizuiliwa mara moja, mara mbili. Kwa hiyo adui anazuia. Anazuia. Neno la Mungu kitabu cha Nabii Isaya 42:22 inaonyesha ya kwamba watu wako magerezani wamefungwa, vifungo ni vingi. Watu wako wametekwa na adui, fahamu zimetekwa, wako kwenye magereza ya kiroho, vifungo vya aina mbalimbali, vifungo vya maradhi, vifungo vya magonjwa, wamefichwa, wamekuwa mawindo ya adui kila mahali. Lakini anamalizia pale akusema hakuna asemaye rudisha. Ni sawa sana kwamba hakuna mwombaji, hakuna waombaji wanaokataa hiyo hali. Kwa hiyo madhabahu hii ya maombi haya ni kama kichocheo tu cha kuinua maisha ya maombi kwa watu wengi, ili adui asiendelee kukandamiza maisha ya watu. Mungu ni mwaminifu, ndio maana anatupa nafasi hizi, ndio maana anatupa nafasi ya kuweza kuomba na kuondoa vikwazo na vizuizi kwenye maisha yetu. Nguvu pekee inayoweza kung'oa mipaka ya adui, ya maadui zetu, ni nguvu iliyopo katika damu ya Yesu Kristo na katika jina la Yesu. Na adui anajua, ndio maana atakuzuia usiombe kwa kutumia hilo jina la Yesu na damu ya Yesu kwa muda mrefu. Kuna nyakati ambapo unapoomba juu ya jambo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu na ukakaa hapo kwa muda wa kutosha, hakuna kinachoweza kusalia, lazima kiweze kikatendeka. Kwa hiyo ni lazima tukae katika maombi na tuendelee kung'oa mipaka. Kung'oa mipaka ni muhimu sana, maana kama mipaka haijang'oka huwezi ukaishi maisha ya uhuru, maisha ya ushindi. Kwa hiyo ili tuishi maisha ya ushindi, tunapaswa kuhakikisha ya kwamba tunang'oa mipaka. Mara nyingi tunapotaka kufanikiwa, maadui zetu huweka vikwazo. Hata sasa ninaamini Mungu anataka tukwamue kutoka katika vikwazo vingi. Ni mapenzi ya Mungu mtu mmoja mmoja apate kuishi maisha ya uhuru, maisha ya ushindi na apate kuinuka.
lakini adui ndiye azuiaye. Kumbuka habari za mfano wa mtu aliyepanda mbegu iliyo njema katika konde, lakini wameenda kulala, wakaamka wakakuta magugu yameota. Walipomuuliza bwana mwenye shamba ni nani aliyetenda haya, bwana mwenye shamba alisema ya kwamba shetani ndiye amefanya haya. Kwa shetani ndiye apandaye magugu ili kuisongasonga ngano. Amini ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu kwa imani yako, kwa wokovu wako, na adui hakutakii mazuri. Tusilale. Yesu amesema kesheni, kesheni. Ametoa kipimo, asema walao saa moja. Tuna nafasi hii ya kuengage kwenye spiritual battle, kwenye vita ya kiroho kwa muda mrefu. Tuhakikishe ya kwamba tuko macho. Hii ni safari. Hii safari inazuiliwa. Lazima tuinyamazishe miili yetu, tutoe miili yetu kama dhabihu iliyo nzuri yenye maana mbele za Mungu. Biblia inasema hiyo ndio ibada yetu inayompendeza Mungu. Tusiendekeze miili yetu kila wakati, tuiwajibishe, tuachilie Roho Mtakatifu atemalaki, tukeshe tukiomba, tufanye maombi ya vita, tufanye maombi ya muda mrefu, tufanye maombi ya kuharibu mipaka, na bila shaka itaharibika. Tufanye maombi ya kuhamisha milima, bila shaka milima itahama. Tufanye maombi ya kuharibu mipango aliyonayo adui juu ya maisha yetu, na bila shaka hiyo mipango itaharibika. Baba, katika jina la Yesu, twende tukaingie sasa katika maombi ya kuendelea kung'oa mipaka. Tunakubariki na kutukuza kwa ajili ya neno lako la uzima. Wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hata kuwepo Mungu mwingine na wala hakuwahi kuwepo. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Yale uyatendayo ni makuu mno. Ndio uliigawa bahari ya Shamu, watu wako wakapita, na tena maadui zao walivyowafuatilia nyuma ili wawapate kuwadhuru, wewe ukawaangamiza wote. Hakuwahi kutokea Mungu kama wewe. Ndio maana tunakuamini. Una sababu ya kuaminiwa. Katikati ya miungu hakuwahi kutokea Mungu mwingine kama wewe. Unaitwa ni mwanzo tena ni mwisho. Wewe ni Mungu wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Katika hali ya kutokuamini, ulivyomwachilia mwanao Yesu Kristo aje duniani, akasema ya kwamba walibomoa hekalu lake na atalijenga kwa siku tatu. Watu waovu walivyomuua kwa ajili ya ukombozi wetu. Ni kweli lile hekalu lilijengwa tena ndani ya siku tatu akafufuka, na ndio chanzo cha ushindi wetu. Kwa ajili hiyo tunajua hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu aliyewahi kumfufua mtu na akaishi milele. Hakuna Mungu anayeshika maagano kama wewe. Tumebaini na kugundua ya kwamba neno lako ni kweli. Neno lako ni neno lako, we Mungu uliye wa kweli, na umeliachilia kwa ajili yetu sisi watoto wako, ili tupate kuishi maisha ya ushindi na tupate kupokea urithi wa uzima wa milele. Tunalibariki na kulitukuza neno lako Baba sasa hivi kwa neno lako kama ilivyoandikwa kwenye Injili ya Mathayo 15:13, kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Sasa ninaamuru katika jina la Yesu Kristo, Ukavunje kila uhalali wa mipaka kwenye maisha ya watumishi wako, mipaka ya kiroho, mipaka ya kimwili. Ninaivunja kwa jina la Yesu. Ninang'oa hiyo mipaka iliyopandwa kwenye nafsi, kwenye roho, kwenye mwili. Ninaing'oa kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Naing'oa mipaka yote iliyopandwa katika uchumi, katika afya, katika familia, katika elimu. Ninaing'oa kwa jina la Yesu. Mipaka yote iliyopandwa kwenye utumishi wa Mungu ninaing'oa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaing'oa kwa jina la Yesu. Naing'oa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Kila mahali penye mipaka mibaya ya adui, amuru sasa ikapate kwenda kung'olewa. Amuru kwa jina la Yesu ing'oke. Amuru, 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 amuru hiyo mipaka ing'oke. Kila pando baya la adui ling'olewe, ling'oke sasa. Ni amri, ni amri. Amuru hilo pando ling'oke kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tumia huu mlango sasa kuamuru hilo pando ling'oke. Je, hilo pando unaliona liko kwako, liko kwenye familia, liko kwa watoto? Amuru hilo pando ling'oke. Ndio maana ya huu mlango. Liko kwenye ndoa, liko kwa ndugu zako. Amuru ling'oke kwa jina la Yesu. Amuru, amuru, amuru ling'oke. Amuru ling'oke. Inawezekana hilo pando ni ugonjwa wa kurithi ambao unatembea. Inawezekana hilo pando ni hayo maradhi yanayoua na kufisha. Amuru ling'oke. Inawezekana ni kukosa amani na upendo katika familia, ndugu hawapendani, ndugu wanagombana. Amuru hilo pando ling'oke. Neno la Mungu linasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu kukaa pamoja na kwa umoja. Lakini hakuna umoja, hakuna ushirikiano katika hiyo familia kwa sababu adui amepanda magugu. Amuru hilo gugu ling'oke. Amuru hilo pando ling'oke sasa katika jina la Yesu Kristo. Amuru ling'oke, amuru ling'oke. Amuru hilo pando kwenye maisha yako ling'oke. Amuru hilo pando kwenye familia yako ling'oke. Amuru hilo pando kwa watoto wako ling'oke. Ling'oke kwa jina la Yesu. Hicho ambacho kimekuwa kikikuzuia baraka yako, amuru kiondoke, hilo ndio pando. Kwa jina la Yesu. Hicho ndicho kizuizi. Huo ndio mpaka. Hicho ambacho kimekuwa kikizuia baraka yako. Unataka kufika mahali fulani katika utumishi wako, unakuta unashindwa. Hicho ndicho kizuizi. Amuru hicho kizuizi kiondoke kwa jina la Yesu. Amuru kiondoke, amuru kiondoke. Tuko kwenye maombi, hakikisha imani yako inakuwa sawasawa. Jua ya kwamba uzima na mauti vipo katika uweza wa kinywa chako sasa. Amuru hicho kizuizi kiondoke kwenye maisha yako. Toka wewe kizuizi katika jina la Yesu Kristo. Toka kwenye maisha ya baba huyu, kijana huyu, mama huyu, mtoto huyu. Toka katika maisha ya msikilizaji huyu katika jina la Yesu Kristo. Tunakung'oa wewe mlima unayesimama mbele yake. Tunakung'oa na kukutupa baharini, sawa sawa na neno la Mungu. Tukiwa na imani hata ndogo tu, tutauambia mlima ng'oka ukatupe baharini, nao utang'oka. Wewe mlima unayesimama mbele ya watumishi hawa na kuamuru ng'oka uondoke. Ni mlima wa maradhi na magonjwa, ng'oka kwa jina la Yesu. Amuru huo mlima uondoke. Amuru uondoke, amuru uondoke. Ni mlima wa umaskini, amuru uondoke kwa jina la Yesu. Umesikia maneno ya Mungu, mapenzi ya Mungu ni nini? Amuru huo mlima uondoke. Amuru uondoke kwa jina la Yesu. Ni kitu gani ambacho umekuwa ukikipitia unakiona kama ni mlima? Anza kukiamuru kiondoke. Anza kukiamuru kiondoke. Wewe unajua, wewe unajua, wewe unajua. Na Mungu ambaye anasikia maombi haya anajua. Amuru hicho kitu kiondoke. Amuru kikuachilie. Amuru kikuachilie kwa jina la Yesu. Kuna vitu vinajitokeza kwa wakati na majira na mizunguko, huvielewi, Vinajitokeza kwenye maisha yako, amuru viondoke, amuru viondoke, amuru viondoke. Vunja hiyo mizunguko ya adui, vunja hiyo mizunguko inayoleta maumivu na maradhi fulani. Uelewi lakini inakuja, uelewi lakini vinakuja. Amuru viondoke, amuru viondoke. Hiyo mizunguko iliyopandwa ili kukudhoofisha, amuru iondoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Huo udhaifu uliowekwa katika mwili wako, hivyo vitu vinavyokuchoma, sindano unazochomwa katika ulimwengu wa roho ili kukudhoofisha, kwa jina la Yesu Kristo, hiyo mizunguko ya kukuchoma ili kuweka sumu, ili kudhoofisha utumishi wako, amuru, amuru, amuru hiyo sumu iondoke kwenye mwili wako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amuru hao roho fuatilizi wanaofuatilia kila mahali unapotaka kuinuka na kufanikiwa, wanasababisha vitu ambavyo vitakuangusha. Amuru sasa hao roho fuatilizi wote wapigwe kwa upofu mara zote wanapotaka kuja kwako, waharibiwe. Amuru hao wachawi ambao wanalala usiku, hawalali usiku kucha, wakiroga kinyume na wewe, kinyume na nyumba yako, kinyume na kazi yako, kinyume na utumishi wako, amuru wateketee. Neno la Mungu linasema wafe, wafe kama ni kufa na wafe katika jina la Yesu Kristo. Kama ni kuokolewa na waokolewe sawasawa na mapenzi ya Mungu. Amuru hao wachawi wa seize, amuru activity zao katika ulimwengu wa roho zikapate kwenda kuangamia, zikapate kwenda kuharibiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ng'oa hiyo mipaka yote iliyowekwa na adui kwenye maisha yako. Ng'oa hiyo mipaka, ng'oa hiyo mipaka, na kuamuru wewe mpaka, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa damu ya Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Amuru ing'oke, amuru ing'oke kwenye ndoa, amuru ing'oke kwenye uzao wako, amuru ing'oke, ng'oka kwa jina la Yesu. Kisibaki kitu chochote baada ya maombi haya kitakachokuwa kimesalia akijang'olewa. Ng'oa, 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 ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu. Hakikisha unaamini, hakikisha unaamini. Ng'oa kwa jina la Yesu. Kila mpaka, kila mpaka, kila mpaka ung'oke, ung'oke, ung'oke. Umeshindwa kwenda pale mahali ambako Mungu alitaka uwe kwa sababu ya huo mpaka. Sasa ng'oa huo mpaka, ng'oa huo mpaka. Kiri ya kwamba sintashindwa tena. Ingia pale mahali ulikokusudiwa kuingia katika jina la Yesu. Na kataa, na kataa ya kwamba sintazuiliwa. Kataa ya kwamba hutazuiliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kiri ya kwamba I am unstoppable, ni sitazuiliwa na kitu chochote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. The divine nature, the living God lives in us. Mungu aliye hai anaishi ndani mwetu. Hatutazuiliwa na kitu chochote kwa jina la Yesu. Sisi ni watoto wa Mungu kwa kuasiliwa na Roho Mtakatifu. Mungu ni baba yetu aliye mbinguni. Yeye akisema ya kwamba hatutazuiliwa, hakuna kitakachotuzuilia. Neno lake linasema akiwa upande wetu hakuna kinachoweza kuwa juu yetu. Mungu yuko pamoja na sisi hata sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ng'oa huo mpaka, ng'oa huo mpaka, ng'oa huo mpaka kwenye akili, ng'oa huo mpaka kwenye fikra, kwenye fikra kwa jina la Yesu. Watu wengi wanateseka kwa sababu ya ufahamu wao. Adui amepanda, ameweka mipaka ya kuelewa kwenye akili zao kwa jina la Yesu. Hiyo mipaka, hiyo mipaka kwa mtu mmoja mmoja, hiyo mipaka kwenye kanisa la Kristo, hiyo mipaka kwa watumishi wa Mungu ing'oe, hiyo mipaka kwenye familia zetu ng'oa kwa jina la Yesu. Hiyo dunia iliyopandwa kwa watoto wetu, kwa vijana wetu, iamuru iondoke, iamuru iondoke, iamuru iondoke, iamuru iondoke kwa jina la Yesu. Adui amepanda anasa katika maisha ya watoto, maisha ya vijana, ili kuwazuilia wasifikie hatima zao kwa jina la Yesu. Kataa, kataa, watoto wako hawatachukuliwa na anasa za dunia hii. Kataa ya kwamba hawatachukuliwa na desturi na kawaida za maisha haya. Kataa na kataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na ng'oa kila mapando yaliyowekwa kwenye akili zao, na ng'oa kwa damu ya Yesu, na ng'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Ng'oa sasa hiyo mipaka ya kiuchumi kwenye familia yako. Unaiona, unaiona, unaiona. Mara nyingi wewe unataka kusogea, unataka kusogea, Mungu anakusaidia, lakini ile mipaka inakuzidi. Sasa nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Amuru sasa hiyo mipaka ya kiuchumi ing'oke, mipaka ya kiuchumi ing'oke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ng'oa, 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 ng'oa hiyo mipaka inayofanya maisha ya watu yanakuwa magumu, hawana mahitaji ya kuweza kuyasustain maisha yao ya kawaida kwa jina la Yesu, kwa sababu ya mipaka ya kiuchumi. Kwa jina la Yesu Kristo, watu wana bidii lakini hawawezi kupata kipato cha kuwakomboa. Amuru hiyo mipaka iondoke, amuru hiyo mipaka iondoke, amuru hiyo mipaka iondoke kwa jina la Yesu. Kinachotangulia ni mipaka kuondoka. Mipaka isipoondoka, hata ungefanya kazi ya namna gani, bado hautaweza kupata kipato cha kukusustain kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kumbuka, Mungu ndiye anayetufanikisha. Neno hilo wala halitabadilika. Kumbuka, ndiye atupae nguvu ya kufanikiwa. Kumbuka, yeye Yesu ndiye aliyefanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Mipaka ya kiuchumi kila mahali ilipokaa tunaing'oa kwa jina la Yesu. Tunakataa ya kwamba tutazuiliwa katika mipaka ya kiuchumi kama walivyozuiliwa watu katika familia, katika koo zetu. Tunavunja hivyo vifungo vya mipaka ya kiuchumi katika jina la Yesu. Tunavivunja kila mahali vilipo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Huko kutokufanikiwa ni roho, tunavunja hiyo roho ya kuzuia kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Neno la Mungu linasema ya kwamba tutafanikiwa katika nchi atupayo Bwana Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Wewe roho wa kutofanikiwa na amuru vunjike. Tunang'oa huo mpaka wa kiuchumi. Mipaka yote ya kiafya tunaing'oa, mipaka yote ya kwenye ndoa, mipaka ya uzao, mipaka ya kumtumikia Mungu tunaing'oa kwa jina la Yesu Kristo. Tunatangaza pamoja na mbingu za Mungu ya kwamba kila kitu sasa kitakuwa sawasawa. Kila mahali ambapo palifungwa sasa pakapate kwenda kuachiliwa, kila bonde lipate kujazwa sasa, kila mlima upate kuyeyushwa na kuweza kuwa leveled kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila ambacho kiliinuka juu ya maarifa ya Mungu katika maisha yetu sasa kikapate kwenda kunyamazishwa kimya kwa jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu za shetani zinazolinda mipaka hii tunaziharibu kwa jina la Yesu. Tunaharibu hizo kafara ambazo zimetolewa kulinda mipaka hii ya kishetani. Tunaharibu hizo kafara za damu, kafara za wanyama, kafara za vyakula, kafara za maneno, kafara za damu za wanyama, damu za watu. Tunaharibu hizo kafara ambazo zimekuwa zikiweka mipaka kwenye maisha yetu kwa damu ya Yesu. Tunaharibu hao walinzi ambao wamekuwa wakilinda tusipate kusonga mbele. Tunaharibu hao watenda kazi wa madhabahu za shetani kwa damu ya Yesu. Tunawateketeza, tunawateketeza, tunavunja kazi zao, tunaharibu mipango yao, tunatangua makusudi yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunaharibu na kuvunja mipaka walioweka wachawi, walioyaweka wachawi na waganga juu ya maisha yetu. Tunaharibu hiyo mipaka, tunatangua hayo manuizo. Tunahukumu mkosa maneno yao yaliyonenwa katika hizo madhabahu. Tunazivunja na kuzipasua. Tunapasua uchawi wa mafundo, uchawi wa vitambaa, uchawi wa kwenye nguo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tunarejesha, tunatangua, tunaachilia damu ya Yesu juu ya vitu walivyovishikilia ambavyo viliwapa uhalali kwa damu ya Yesu. Kama ni kucha, kama ni nguo, kama ni nywele, mahali popote walivyovichukua kwa jina la Yesu. Yamkini tulivisubmit tulipoenda kwa waganga wa kienyeji, yamkini ulinyolewa nywele wakati wa msiba, yamkini kucha zako zilikatwa wakazichukua, sasa zinatumika vibaya vikikuwekea mipaka kinamna ya kichawi. Sasa kwa jina la Yesu Kristo, hiyo mipaka yote ya kichawi inapasuka, inaondoka kwa jina la Yesu. Yamkini ni mairizi yaliyofungwa, sasa yanapasuka pasuka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa damu ya Yesu tunaharibu mipaka yote ambayo imewekwa katika kanisa. Kuzimu kumewekwa mipaka ili kanisa la Mungu lisipate kukaa katika nafasi yake.
Inalopaswa kuwa kwa jina la Yesu. Mipaka ya nguvu za Mungu, mipaka ya kuongezeka kiroho, mipaka ya kukua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mipaka ya kuongezeka mtu mmoja mmoja katika kanisa tunaivunja kwa jina la Yesu. Tunapanda, tunavunja hayo mapando katika kanisa, mapando ya chuki kwa jina la Yesu, mapando ya maneno ya uongo katika jina la Yesu, mapando ya kuwasingizia watumishi wa Mungu kwa damu ya Yesu tunayavunja ili kuliharibu kanisa. Mapando yote ya adui aliyoyapanda katika kanisa kupitia manabii wa uongo, waalimu na watumishi wa uongo, kwa jina la Yesu tunapasua pasua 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 hiyo vikwazo, tunang'oa hiyo mipaka iliyowekwa katika kanisa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu wa mbinguni, tunasimika mipaka dhidi ya maadui zetu wote ambao wameondoa mipaka yao, wasiweze tena kupenya kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo tunaweka mipaka ya kiungu ikituzunguka sisi, familia zetu, nyumba zetu, vizazi vyetu. Tunazungushia mipaka ya Mungu, tunazungushia mipaka ya damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu. Adui asipate tena kupenya, kugusa baraka zetu, kugusa utumishi wetu, kugusa afya zetu, kugusa mafanikio yetu, kugusa familia zetu, kugusa chochote ambacho Mungu anakiachilia kwenye maisha yetu. Tunaweka mipaka na tunaisili kwa muhuri wa Roho Mtakatifu na kwa damu ya Yesu Kristo, ya kwamba itakuwa ni hivyo na wala hakuna kitakachoweza kuitangua. Katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo tumeomba tukiamini na kushukuru. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya neema ya maombi haya. Kama umekuwa ukifuatilia maombi haya mpaka hapa tulikofika, una sababu sasa ya kuanza kumshukuru Mungu kwa mambo mengi ambayo yameng'olewa kwenye maisha yako. Amini sasa umezungushiwa ukuta wa damu ya Yesu unaowaka moto wa Roho Mtakatifu, ya kwamba maadui hawawezi tena wakakuzuia. Unaweza ukachukua hatua sasa na kwenda mbele na ukaenda. Utaanza kuona mambo yanaachilia, vibali vinaachilia, maradhi yanakimbia, mikwamo inatoweka. Mahali ambako wengine walikwama katika familia, wewe unapenya. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Hakikisha unachunguza maisha yako, ukirekodi yale Mungu anayoyatenda. Ishi maisha ya imani, tumaini na uvumilivu ukimtazama Mungu akitenda mambo makubwa kwenye maisha yako. Zaidi ya yote, ishi maisha ya mwendelezo. Imani yetu sio kitu cha siku moja. Hatuombi siku moja. Yesu Kristo anasema katika Injili ya Yohana 10, Injili ya Luka 18, inatupasa kumwomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Maombi ni mwendelezo. Kwa neema ya Mungu tutaenda sasa kuomba maombi ya yale ambayo mmekuwa mkituma katika messages mbalimbali, lakini kwa neema ya Mungu tutaendelea tena na maombi haya siku nyingine kama ya leo. Hakikisha unaendelea kujiungamanisha ili uweze ukamdefeat, uweze ukamwangusha adui yako anayekuzuia. Lazima usimame imara kila wakati ukilinda nafasi yako ambayo Mungu amekupa kama mtoto wake. Na kama mtoto inabidi tumuombe Mungu siku zote bila kukata tamaa wala kurudi nyuma. Amen.